Mtazamaji bwana, mmoja kati ya story ambayo ina make headline huko mitandaoni ni interview ambayo amefanya mwanadada anaitwa Judith Actress. Bwana huyu ni Judith jina lake, lakini ni muigizaji, lakini pia vile vile ni model wa runway pamoja na advertisement kama hizi, yani za matangazo. Sasa huyu Judy watu wameenda kufanya naye interview kwa sababu ni moja kati ya wadada ambao wanafanya kazi pale ROOM OF JEANS, kampuni ambayo ndio huyu binti ambaye anakwenda kwa jina la Miss Malu amefanya tangazo hivi karibuni na limeenda viral baada ya bidada huyu kuonyesha makalio. Sasa huyu Judith bwana actress amekuja kuzungumzia hilo swala. Kwa upande wake yeye amejielezea vizuri tu, amesema kwamba na yeye pia akiwa kama miongoni mwa mamodo wa kampuni hiyo ya ROOM OF JEANS ni kwamba yeye naye ni kama vile ndo modo mkubwa pale, ambaye katika kampuni mtu yoyote akitaka kushuti na kampuni hiyo ya ROOM OF JEANS lazima yeye atapewa taarifa. Sasa kwa mujibu wa Judith anadai kwamba kwa upande wake yeye bwana alipata hiyo habari kwamba binti kupitia live yake aliomba kazi kufanya pale katika kampuni hiyo ya ROOM OF JEANS katika hayo maduka yao, lakini baadaye ni kwamba wakamjadili na yeye mwenyewe ndio alipeleka taarifa kwa tajiri bosi wa ROOM OF JEANS kwamba kuna binti anataka kufanya nayo pale kazi. Akaulizwa je, anafaa? Yeye akiwa kama ni mtu ambaye ameshafanya runway, ni modo, ameshafanya hayo mambo ya umodo, akamjibu huyo bosi wake kwamba yes of course binti anafaa kuwa modo. Hivyo basi binti akapewa nafasi ya kwenda kushuti, kusaini mkataba na vitu vingine kama hivyo. Wakati huo huyu Judith actress alikuwa amesafiri. Kwa hiyo mwenyewe amekuwa shocked kuona kwamba kuna tangazo limeshutiwa la namna ile, makalio binti ameyaonyesha, jambo ambalo hata yeye pia limemshangaza, lakini sio kwamba kumshangaza kumjaji kwamba binti amekosea, hapana, kwa sababu Judith anadai kwamba kila modo ana jinsi ambavyo ameamua kujitangaza, na katika umodo hakuna mambo ya uchi, kwa hiyo ni kitu cha kawaida, hawezi kumjaji, lakini yeye ile video mwenyewe pia ilimshtua kidogo. Lakini ukiachana na hayo yote, mwanadada Judith bwana ameelezea kwamba kwa upande wake yeye hawezi akashuti video ya namna ile, hawezi akashuti tangazo la namna ile. Judith mwenyewe amezungumza hivyo kutokana na misingi yake yeye mwenyewe, lakini binti yoyote yule ambaye ni modo anaweza akafanya chochote, kwa sababu sio kitu cha ajabu mamodo kuonekana makalio, kwani hata huko nje tunaona mamodo anatembea wakiwa wamevaa chupi tu aina za bikini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa Judy anasema kwamba ile ni kawaida kabisa, wala hawezi kumjaji, lakini ameshtuka. Lakini kwa upande wake yeye hawezi akafanya tangazo la namna hiyo, kwani hata yeye mwenyewe pia wakati mwingine kuna nguo akizivaa huwaga anajisikiaga vibaya. Peji mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba balozi wa ROOM OF JEANS Judith amefunguka juu ya video za Mimi Malu na comment ya Nifa kulingana na mjadala ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii ikisababishwa na aina ya maudhui ambayo mrembo huyo alionekana akiwa ameyavaa kama balozi. Lakini pia vile vile ye mwenyewe Judith hapa kuna page amekuja kuelezea kwamba mambo yamezidi kuwa moto kweli kweli, wakati mrembo Mimi Malu akiendelea kukabiliana na mawimbi ya kukosolewa katika tangazo ambalo amelifanya hivi karibuni. Mrembo Judith actress ameamua kuvunja ukimya na kuchora mstari wa mipaka yake kwamba yeye hawezi akafanya vile. Judith ameweka wazi msimamo wake thabiti kuwa hawezi kuthubutu kushuti tangazo la namna ile. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba kama kiongozi wa mamodo wa ROOM OF JEANS anadai kwamba yeye hawezi akashuti vile, japokuwa ni kawaida kwenye mambo ya umodo. Wewe unapata picha gani hapo? Tuwekee maoni yako, lakini pia nataka nikuelezee kidogo kwa ufupi kuhusiana na issue ilivyo mpaka huyu binti kufikia hatua ya kwenda kushuti lile tangazo. Na mtazamaji, kama unavyojua kwamba mahusiano relationship ya DULVANI na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Mimi Malu huko mitandaoni, mahusiano haya bwana yalikuwa chali, yani mahusiano yalivunjika, na sababu ya kuvunjika bwana ni kwamba kwa mujibu wa huyu Mimi Malu mwenyewe alizungumza na vyombo vya habari, maana tunakumbuka kwamba alifanyaga media tour, akazunguka katika kila media akiwa anaelezea situation ya mahusiano yake, sababu na changamoto ambazo zimetokea. Kwa kifupi ni kwamba huyu Mimi Malu yeye alielezea kwamba DULVANI bwana, familia yake ilikuwa haimtaki huyu DULVANI kwa sababu alionekana kwamba hayuko serious, kwa sababu hapo awali bwana alikuwa akionekana kwamba akiwa tu anaishi na huyu binti bila maelewano mazuri na familia ya DULVANI na familia ya Mimi Malu, yani Mimi Malu alizungumza hivyo.
Lakini jambo lingine la ajabu kidogo ni kwamba huyu DULVANI bwana, huyu binti kila akipatwa na matatizo, changamoto za hapa na pale kwenye maisha, kwa mfano akiwa anaumwa, moja kwa moja bwana alikuwa anarudi nyumbani. Yani DULVANI alikuwa anamrudisha nyumbani binti iwapo kama akiwa anaumwa na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo pia likaonyesha kwamba huyu kijana hayuko serious. Lakini pia kingine kikubwa zaidi ni kwamba kulikuwa kuna time ambayo huyu DULVANI bwana alikuwa anapitia nyakati ngumu kiuchumi kiasi kwamba hata chakula nyumbani kulikuwa hakuna. Sasa binti akawa anaenda nyumbani kwao, anachukua mchele, anachukua unga, anapeleka kwa DULVANI kwenda kupika, wanakula, jambo ambalo pia likaleta dosari nyingine katika mahusiano hayo. So mwisho wa siku bwana, ndo hivyo tena, mambo ikabidi ndoa, ikabidi haya mahusiano yakawa chembwele, bwana, mambo yakawa, ndoa ikawa imeishia hapo, kwa sababu DULVANI alishatangaza kwamba yuko katika harakati za kutaka kumuoa huyu binti, lakini kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimehappen bwana, ni kwamba ikaonekana kwamba DULVANI hayuko serious, kwa sababu hata katika hizo ametangaza ndoa takriban mara mbili, lakini hakuhusisha hata familia ya huyu binti kuonyesha kwamba yeye ana dhamira ya kumuoa binti yao. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hicho ndo kitendo ambacho kilitokea kumuhusu huyu bidada mpaka mahusiano yake yeye na DULVANI yakawa yameisha. Kwa hiyo Mimi Malu bwana alifanya hiyo media tour katika almost kila media alikuwa anaenda kuzungumzia hiyo situation, jambo ambalo ikawa inajulikana ndani na nje kitu ambacho kimetokea kati yake na DULVANI au DULVANI amefeli wapi. Sasa kitu ambacho kimekuja kutrend, nadhani unaelewa kwamba hivi karibuni binti bwana alipata fan base kutokana na hiyo media tour aliyokuwa anafanya na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba binti alipata fan base ya haraka sana, watu wakawa wanamfuatilia huko mitandaoni, sio kawaida. Lakini at the end of the day bwana, kufuatiliwa huko kumepelekea binti hata akirukaga live huwaga anapataga watazamaji takriban 1000 wanamwangalia live. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo binti amekuwa na influence katika mitandao ya kijamii. Ukiachana na influence hiyo bwana, ni kwamba binti ndo hivyo tena, kama nilivyoelezea huko awali, ni kwamba amepata tangazo akaenda kushuti, na alivyoshuti hilo tangazo bwana, ni kwamba alishuti makalio yakiwa wazi, yani alionyesha makalio katika hilo tangazo, jambo ambalo watu wengi sana wamelizungumzia kwamba ni kama vile mmomonyoko wa maadili, ni kitu ambacho hakijapendeza ukizingatia kwamba binti ndo kwanza ameingia katika entertainment industry hivi karibuni. Sasa kama ameanza kuingia kwa spidi namna hii, ina maana kwamba huko mbeleni bwana anaweza akapoteza kabisa mwelekeo, akapachamwa, akaamua kufanya vitu vya ajabu zaidi. Yeah, so story ambayo ina make headline huko mitandaoni ni kwamba huyu binti bwana, kitendo cha yeye kwenda kushuti tangazo kwa mara ya kwanza na kuonyesha makalio ni kitu ambacho kiukweli kimewasononesha watu wengi, hususan wadada wengine ambao wapo katika entertainment industry. Tumeona watu wengi sana wametoa maoni yao. Tumemwona Nifa ametoa maoni yake kwamba hajapendezwa na jambo hili. Ametoa mpaka suggestion kwamba inatakiwa huyu binti akae na washauri, apate washauri wazuri wamuelekeze cha kufanya, awe makini kiasi gani, maana ndo anaingia tena kwenye umaarufu. Lakini pia vile vile mwandaaji wa maudhui mitandaoni ambaye anafahamika kwa jina la Miss Mary Kay naye pia alijitokeza akiwa anamsihi binti, lakini pia vile vile amewalaumu watu ambao wamemshawishi binti kuamua kufanya lile tangazo na kuonyesha makalio. Ukachana na Mary Kay, lakini pia vile vile ni kwamba kuna mwanadada mwingine ambaye naye pia ni comedian maarufu kabisa, huyu pia ni bidada, huyu anakwenda kwa jina la Asma. Huyu Asma naye pia ikabidi aje azungumzie the same thing, akidai kwamba bwana, hiki alichokifanya binti bwana sio kizuri, ni bora hata angekuwa kwa DULVANI. Na Asma aliamua kudokeza kwamba binti alikuwa tu anataka wapate umaarufu kwa DULVANI ili aje aonyeshe makalio kwa Watanzania. Aliuliza hivyo Asma, mwanadada ambaye yupo katika entertainment industry kwa muda mrefu sasa hivi takriban miaka 4 sasa amekuwa akitrend au amekuwa akifanya kazi zake za uandaaji wa maudhui mitandaoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo situation ilivyo. Na hapa bwana, nimepita katika page mbalimbali, tumekutana na comment nyingi kama nilivyoeleza huko awali, na wewe pia bwana ukiwa kama mdau Kama mdau na wewe bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hili sakata ambalo sasa hivi hapa linaendelea kutrend huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu bidada baada ya kuamua kushuti tangazo na kuonyesha makalio pamoja na vitu vingine ambavyo vinaendelea kujitokeza kadri ya muda unavyozidi kwenda? Una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.